Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. Let all bitterness. So bitterness ndio ile ya kwanza kabisa, and then inaongezanga. So ukiwa na bitterness, kile kitaongezea ni wrath. Wrath ni kitu kama ghadhabu, alafu utaongezea pia hasira. Si mnaona uchungu inazaa hasira? So ndio maana put away, let all bitterness. Ina sijui hiyo clamor kwa Kiswahili ni
Kelele.
Makelele. Kwa watu wenye walio na uchungu hutoa makelele nyingi. Ukiona mama makelele yake haiyazimwi, huyo mama ana uchungu.
Amen.
Amen. Iwe ni ya watoto, iwe ni ya nani, ni ya mzee. Ukiona umezidi na makelele, jifanyie moyo kazi, ende ikawa una uchungu. Sasa jifanyie kazi moyo wako. Alafu ukitoka kwa makelele, inasema masingizio. Watu wa uchungu anaendanga anatafuta mwingine ambaye ana uchungu. Unajua hii vitu vinafanya kama spark. Mtu wa uchungu ana attract mwingine wa uchungu, na wanaanza masingizio kuongea, ona vile wanajifanya, ona wametuacha, ona hata mtu akikubariki na nguo, yaani aliona mimi ndio naweza kuvaa nguo kama hii mzee, na mtu ameona tu kwa njia mzuri akubariki, lakini mtu wa uchungu anasema alienda akachukua nguo mzee ndiye akanipatia. Huyo mama shida yake, huyo mzee shida yake, ana uchungu. Nguo si shida, shida yake ni moyo wa uchungu. Achilia. Nataka kuambia achilia moyo wa uchungu uende.
Amen.
Kwa maana unatafuta neema ya Mungu ikubariki. Alafu baada ya masingizio pamoja na aina ya uovu. So uovu wote unaambatana na mtu aliye na uchungu.